Leo ni siku ya tarehe 26 mwezi Juni mwaka 2019. Mambo ni mengi kweli kweli, tunakimbizana kujaribu kuendana nayo, au sio? Mambo mengi, muda mchache, na nimekuwa nikifuatilia vile ambavyo vijana wanafanya. Mimi nilikuwa busy kidogo na mambo mengine, lakini nikaona this time niweze kupiga story na nyie.
Yeah.
Nimeona story ya Eric Omondi, by the way, au sio?
Sure.
Anachokoza.
Anachokoza.
Yeah.
Ikoje kwa yule ambaye hajaisikia?
Anachokoza eh.
Well, Eric Omondi unajua sasa hivi kinachoendelea social media, iwe ni Twitter na Instagram, kuna upinzani ule wa taifa wa Tanzania na Kenya.
Ah, okay, yeah.
Unajua kuna game inakuja Tanzania na Kenya.
Okay.
Sasa Eric Omondi akawa wanajaribu sasa kushindanisha warembo, unajua zile wanatumia warembo kama kuchangamsha hii campaign
Kwamba Kenya na
Na Tanzania.
na Tanzania.
wapi kuna visu?
Hapo kuna visu na nini. Kwa hiyo Eric akatuwekea Vera Sidika.
Vera, yeah.
Ah.
Akasema nyinyi mna wema, mimi naweka Vera. Sasa Idris ameanzisha series pale. Kwanza kamwekea Sanchi, kamwekea Poshi ko.
Okay.
Poshe. Na ambacho amekilenga Bwana Omondi ni mizigo.
Yeah.
Mizigo.
Mizigo ehe.
Ah, mazigo kweli kweli.
Yeah.
Sasa
Sasa huku Idris anatupa mizigo gani?
Kaweka Sanchi the World, mzigo wa Sanchi sio mchezo ise.
Sanchi, alafu na
na Poshi.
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 Yeah.
Mwingine nani kwa reserve?
Kamshtua kidogo hapo tu.
Kwa sababu Eric ka comment kasema ngoja kwanza nijipange nakuja nijibu. Kwa hiyo anasubiri kwanza.
Okay. Lakini so far naona 50 kwa 50.
Yeah.
Au
50.
Hapana, amekaa Eric kakaa bwana.
Kenya kaka, Eric kaka.
Kakaa bwana.
Mpaka achague, atafuta, afikirie atampata nani zaidi ya Vera.
Kakaa kabisa. Yeah.
Bana, kuna mizigo.
Ila huku
Hatari.
Kwa maana tu ya mizigo, Tanzania kuna mizigo mingi sana na ingine iko underground. Bana, mnaiona ile video inasambaa, ule dada anasema anatafuta mtu wa kumpa mimba.
It's underground.
Yeah, nimeona hadi Haji Manara aliposti ile. Akamsekezea Maulidi.
Kitenge ila watu wawili hao.
Akasema mimi nina kisukari, hebu Maulidi malizana naye huyo, umeona?
Okay.
Yeah.
Ile naye si haba.
Sio mchezo, mashallah.
Ya kweli.
So tukizungumzia kuhusu ukaribu wa Kenya na Tanzania, naona kidogo Jaguar alitaka kuleta mushkeli kidogo kwa sababu I mean, tunajua jinsi ambavyo Kenya tunapendana nao katika mambo mengi. Nilifanya makala moja nikawaambia kwamba Kenya sasa hivi ni mashemeji zetu wa karibu sana, kwa
Yeah. Yeah.
Kabisa.
maana Diamond, Ben Pol, Alikiba wote wana watoto kule Kenya.
Alikiba. Na Crazy.
Yeah.
Na Chris,
Acha
Yeah.
unaona
unafiki, acha unafiki. Acha unafiki.
Unaona sasa, kwa hiyo waona jinsi ambavyo Kenya wanatubariki na watoto wazuri na visu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo ni vyema sana kuona kwamba huo karibu tunaweka karibu, kwa maana ya kwamba hata kwenye sehemu za ofisi tuna watu kibao ambao tumefanya nao kazi wa Kenya.
Yeah.
Mimi kwa mfano katika maisha yangu mengi sana nimefanya kazi na Wakenya. RFA walikuwa watangazaji kibao kutoka Kenya.
Kenya. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo yani ni kama ndugu zangu, unajua, kwa maana
Ndugu.
Yeah.
nilivyokuwa nao karibu. Biashara vile vile ukienda katika mipakani, kwa mfano ukienda Sirari hivi, nimewahi kukaa Tarime mimi na Sirari ni karibu.
Yeah.
Okay.
Wakenya wako kibao na amani kwa kwenda mbele na Manga na kwingine, sio?
Yeah.
Yeah, kweli.
Sasa Jaguar, kitendo cha ile speech yake ambayo ilikuwa ina incite violence ama ina shawishi, inachochea vurugu na watu kupigwa na vitu kama hivyo, imeweza kukemewa kwa kiasi kikubwa. Na Jaguar kwa kweli nadhani katika maisha yake hajawahi kupata kunyeshewa mvua ya matusi kama ambavyo
Kama mvua hii.
Kama safari hii, yeah.
ananyeshewa sasa hivi,
Sio mchezo.
Kabisa.
kwa sababu shughuli bado inaendelea. Na kikweli aliongea kitu sensitive sana, na ndio maana umeona tayari serikali ya Kenya haikutaka kusubiri hii issue iweze kuendelea.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Na ameweka story kuhusiana na bungeni Dodoma, waziri mkuu amezungumza kitu.
Yeah. Yeah.
Chris, hebu tuambie nini ambacho amesema.
Yeah. Kwanza nitaanzia kwa speaker ambaye kidogo alilipuka. Unajua aliongea nadhani kwa jazba, akasema kama mtagusa wa Tanzania, yeah.
Oh, ali turn up. Okay.
Alitumia kidogo power ile, akasema kama mtamgusa Mtanzania yoyote basi kesho asubuhi tunakuja kunywa chai Nairobi. Umeona? Kwa maana kwamba kinaenda ku happen. So waziri kidogo na unajua busara na nini, akasema wao kama serikali hawana tatizo na nchi ya Kenya na bado wanasubiri, kwa sababu aliongea ni mbunge, hawajasikia tamko la serikali, unaelewa?
Do. Yeah.
Yule tu ni mbunge, anaweza kama ameongea kisiasa kwenye jimbo lake, lakini haimaanishi kwamba ile ndo tamko la nchi nzima ya Kenya, kwa sababu sisi tuna mahusiano na Kenya, hatuna uhusiano na jimbo pekee la Starehe ambalo Jaguar anatokea, umeona? Kwa hiyo ilitakiwa pengine serikali itoe tamko, labda ndio ingekuwa ni issue ambayo hata wenyewe Tanzania wangeona kwamba Kenya sasa hivi wameamua kubadilisha ama kukiuka yale makubaliano yetu ya Umoja wa Afrika Mashariki.
Okay.
Kabisa.
Lakini Alitaka kwamba serikali ya Kenya vile vile ifanye maamuzi ya haraka kuzungumzia swala hili, na tumeona Wakenya wameweza kufanya hivyo, wamemkamata Jaguar na
Yeah.
Yeah.
yeah, kwa issue waziri mkuu ni kwamba alisema yeye bado tuna mahusiano mazuri na Wakenya na hakuna chochote ambacho kimeharibika. Yeah.
Okay. Sasa Jaguar mchana alijaribu kuweka kama posti ya kuelezea, kujifafanua kwa nini vile ambavyo watu tunamlaumu amezungumza tofauti.
Amezungumza vile yeye.
Yeah.
Ile post mimi nilibahatika kuirepost na nikamjibu pale, kwa hiyo ninayo, lakini yeye aliifuta ndani ya muda mfupi sana, kwa sababu 100% haijawahi tokea, 100% hakuna aliyekubaliana naye,
Mhm. Yeah.
Wanamkataa kabisa.
iwe wa Kenya ama wa Tanzania.
Watanzania, yeah.
So Watanzania walikuwa wamepata hasira, wakawa wanamtukana sana, lakini alichoandika ni kwamba my recent sentiments over the invading of our market by foreigners have been greatly misinterpreted and I never meant that immigrants. Hapa alikosea kidogo, baadaye alikuja kuirekebisha. Lakini hapa mwanzoni alimaanisha tu kwamba maneno aliyosema kuhusiana na kuvamia soko ambalo lina watu raia wa kigeni
Wageni ya.
Yeah, yeah.
yametafsiriwa tofauti. Anasema I mean peace for the country and businesses should go on uninterrupted and all foreigners are welcome to our country. Kwa hiyo alikuwa anamaanisha tu kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda amani na biashara iendelee, na vile vile wageni, raia wa kigeni wanaruhusiwa kuingia katika nchi ya Kenya.
Yeah.
Sasa hiki ni tofauti na alichokisema, kwa sababu katika ile clip anasikika kabisa akisema Waganda na Watanzania wamejaa katika hiyo.
Yeah.
Sasa issue ni kwamba nimefurahi kuona kwamba serikali ya Kenya imechukua hatua
Imechukua hatua ya.
Uamuzi wa haraka sana, yeah.
hiyo kuweza kumchukulia hatua. Sijui kama yupo mahabusu ama ni alihojiwa tu kwa vipi. I think tutafuatilia.
Kaenda ndani yule,
Kaenda ndani.
Ichukua ndani ya, yeah.
kaenda ndani kwa sababu nimeona Citizen wanaripoti kwamba amechukuliwa, yuko chini ya polisi mpaka
Okay.
Au labda walimchukua na kumwachia.
sasa hivi.
Okay. Sasa hiyo tutaifuatilia zaidi hapo baadaye, tutawapa hiyo taarifa.
So hatuwezi.
Lakini mshikaji wake sasa, story kubwa hapa ni kwamba kama ambavyo unajua Jaguar, mimi binafsi Jaguar nimemfahamu kupitia collab ambayo alimshirikisha AY, au sio?
Yeah. AY, yeah.
Ambayo kiukweli ilikuwa moja kati ya nyimbo mpaka sasa hivi, moja kati ya nyimbo ambazo nazielewa sana kutoka kwa Jaguar
Yeah.
Yeah.
kwa sababu ya beat Ogopa. Nadhani walifanya hii video yake ilikuwa kijanja sana na jinsi ambavyo AY aliweka vibe zake.
Sure.
Sasa AY ambaye nilitegemea sana, nilikuwa na hamu sana kumsikia AY amesema kitu, na I'm very
Kabisa.
Tazungumza, yeah.
happy kwamba amefanya hivyo.
Yeah.
So AY ameandika kwa kuweka hiyo screenshot ya hiyo ngoma yao na kuandika Jaguar, mimi nawajua Watanzania wenzangu kuliko wewe. Tumia haya maneno haya muhimu kuwaambia wananchi, hii issue iishe, tuendelee na mambo mengine. Na tuendelee na mambo mengine. Sema hivi, samahani, nimekosa, nimekoma na sitarudia tena.
Yeah.
Ni mimi mshikaji wako Ambwene Allen Yesaya AY. Kwa hiyo kamwandikia kabisa maneno ambayo Jaguar anatakiwa atumie ili kuweza
Yeah.
Bas, yeah.
kuomba radhi. Esco.
Kabisa.
Kabisa. Mimi kwanza kwa kuanza niseme Jaguar amepost na kuandika ambacho kile pengine watu hawakukielewa kwamba yeye alikuwa anazungumzia issue ya amani na hakuzuia wageni kuja pale nchini. Nikamwambia Chris kwamba itafika wakati atajutia kauli yake ambayo alizungumza mwanzoni, na ndio hivi anajutia kwa kuposti na kusema kwamba pengine hakumaanisha vile ambavyo watu wengi wanafikiria. Lakini kwa ambacho amekiandika AY, mimi naunga mkono kabisa. Watanzania au mtu yeyote, Mtanzania sana sana, unapokosea mara nyingi ukija na neno samahani, nisamee, ni rahisi sana kukusamee. So nadhani sasa hivi cha kufanya kwa Jaguar ni hivyo, hakuna namna nyingine yote ya kusema kwamba jamani hamkunielewa au sikuwa na maana hiyo ambayo pengine watu wengi wamefikiria. Yeye cha kufanya ni kuja sasa tena kwenye jamii, maana alizungumza watu wakamsikia kwenye media zote kwa nguvu kabisa. Kwa hiyo muda huu na yeye pia ni kuja kwa nguvu na kuzungumza na Watanzania hata Waganda, nisameheni, nimekosa, labda sikuwa na nia mbaya pia. Naunga mkono kauli ya AY.
Okay. Na neno zuri ni kwamba nilipitiwa, sikuwa nimewaza uzito wa kauli ambayo nimeitoa.
Yeah.
Yeah.
So kuna post ameweka Jaguar by the way, ambapo hajaweka caption, lakini picha inazungumza, wanasema picture speaks
Mhm.
Yeah.
thousand words, kwamba picha inazungumza maneno 1000. Ni kama anasali hivi, ni kama yuko ana katika feeling fulani, unaona?
Yeah, yeah.
Ni kama kanisani nadhani. Kwa hiyo inaonesha ni kama anajutia hiki kitendo ambacho
Anajutia maamuzi yake ya.
Mhm.
amekifanya, na ndio maana naona kwa mfano kama Akothee hapa ameomba it shall be well, kwa maana kwamba washaelewa kile ambacho amemaanisha katika hii picha.
Maanisha, yeah, maanisha ya.
Nimeona Huda the boss chick amesema we shall prevail.
Lakini Huda kamgeuka basi.
Frasha, tuko na wewe.
Sababu Huda alikuwa anamsupport ujue. Huda naye aliposti akasema tunahitaji watu kama hawa ambao wanaweza wakasimama na watu na kuongea mengine kama haya.
Sasa yule mara Huda naye ilikuwa ni muhamko wa mara ya kwanza, mlipuko mara ya kwanza, afu hakujua nini ambacho kinafuata.
Pengine naye ilikuwa ni mlipuko mambo yeah.
Yeah.
Baada ya kuona imekuwa tofauti, katulia.
Alimsupport Huda by the way. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo unaona ushauri ambao ameutoa AY nadhani ni ushauri mzuri sana.
Sana.
Nilimshauri vile vile mimi katika kile ambacho nilirepost hiyo post yake, niliandika hivi, nikasema hukusema hivi Jaguar, ulisema wazi kuwa Watanzania na Waganda wamevamia maeneo ya biashara na utawapiga waondoke.
Yeah.
Nimefurahi kuona serikali makini ya Kenya imechukua hatua haraka kukukamata ili kudhihirisha kuwa haiungi mkono maneno yako ya kichochezi. Ulikuwa unapendwa na kuheshimika sana Tanzania, umeitia doa heshima hiyo. Kubali umekosea, naomba radhi kiume. Kuchenga kukubali blanda ulioifanya hakukusaidii. Ndio kile kile ambacho amekisema AY kwamba akubali kwamba
Yeah. AY, yeah.
Yeah.
amekosea, nisameheni jamani. Maneno machache sana
Machache sana, yeah.
Kabisa.
umemaliza, kwa sababu uzuri wa kuomba radhi ni kwamba unamrudishia sasa yule ambaye anakulaumu mzigo kwamba nimekubali, nimekosa.
Kabisa.
Sasa ukiendelea tena kunitukana, basi wewe ndio unaonekana sasa wewe ndio unataka zaidi, unaona.
Mkosaji. Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini hivi ambavyo anaendelea kuchenga inafanya hii issue isiishi haraka.
Kweli.
Lakini nimefurahi kuona pia Wakenya wengi sana, asilimia zaidi ya 98 wamekuwa against na hiki kwa sababu ya ushirikiano ambao tumekuwa nao, kwa sababu kama bunge limezungumza, kwa sababu bunge ni serikali, sio?
90 walikuwa against him. Yeah. Kabisa.
Yeah.
Yeah.
Limezungumza, hii kitu haikuwa ndogo, kauli ya Jaguar haikuwa ndogo, na ndio maana nimefurahi sana kuona serikali ya Kenya imechukua uamuzi
Yeah.
Yeah.
haraka kuhakikisha kwamba kauli hii ni ya mtu mmoja na sisi hatusimamii hiki ambacho amekisema yeye.
Yeah.
Tunaendeleza ule ushirikiano uliopo, japo kuna huo upinzani mdogo mdogo wa kawaida sana, petty competition kama hii mechi inayokuja ni kesho by the way.
Yeah. Yeah. Yeah, hizo ni nzuri tu hizo.
Ni kesho, kesho. Na by the way hizo sio mbaya kwa sababu
Hizo ni nzuri hizo, yeah.
Yeah.
wanasema lazima iwepo, ni utani wa jadi, unajua mwisho wa siku
Utani wa jadi.
Utani wa jadi, au
maisha lazima
Hizo ni nzuri,
sio?
yaendelee.
yeah.
Yeah.
Yeah, so Kenya tunawapenda sana, na mimi huwa nasisitiza mno kuhusiana na hiyo kwa sababu asilimia 10 ya wanaoangaliaga stories za SNS yes, ni kutoka nchini Kenya.
Yes, yes.
Nchini Kenya, yeah.
Yeah.
Kwa maana pia wanapenda jinsi ambavyo tunafanya, unajua zile.
Yeah.
Na mara nyingi sana tukiweka stories za Kenya unaona wanasema wow, nimefurahi kuona SNS pia mnafanya stories
Kabisa.
Yeah.
zetu na nini. So hawa ni ndugu zetu, na sisi ambao tuna sauti lazima tusisitize huo upendo.
Yeah.
And by the way kuna watu ambao tunafahamiana nao kutoka Kenya ambao wana namba zetu. Jana tu baada ya kutokea hiyo issue, wengine wamekuja kwa apologize, wanatufuata private.
Yeah.
Kwamba hata
Yeah.
Yeah.
mimi kuna mmoja by the way ni mwana SNS
Yeah.
Yeah.
amenifata DM, ni mwana SNS kindakindaki wanamuita, kama ambavyo anasemaga nani, ni nani anatumiaga, Lord Harry, akasema
Yeah. Lord Eli, untouchable.
alinitumia by the way kuhusiana na kukamatwa kwa Jaguar kwamba hebu ifuatilia hiyo.
Yeah. Jaguar. Yeah.
Akasema, nikamwambia thanks, akasema welcome, I'm sure he will eventually apologize, he really embarrassed us, poleni Tanzania. Kwa maana amewafedhehesha,
Yeah.
Yeah.
amewadhalilisha, amewavua nguo wa Kenya, kwa sababu sio, yeah.
Wakenya wamejaribu kumsaidia kuona aibu lakini bado imekuwa ni
Yeah.
Okay, kwa hiyo sasa limebaki kwake yeye.
mtihani, unajua.
Nadhani option iliyobakia ni kuomba radhi na maisha yanaendelea kabisa, au sio?
Hakuna namna.
Yep.
Wewe una mtazamo gani mwana SNS kuhusiana na story hii? Tupia comment yako na subscribe kama kawaida ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.